Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika habari nyingineyo. Uongezaji makalio Muhimbili waibua mvutano bungeni. Habari hii inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 4. Gazeti ni Nipashe Mwanga wa Jamii.
Kwa nini liibue hiyo ambayo sintofahamu eh?
Mkanganyiko.
Wao kinawauma nini?
Mm.
Naishukuru na naipongeza serikali kwa namna jinsi ambavyo imepiga hatua katika zoezi zima la kimatibabu kwa kuweza pia kutambulisha huduma hii ambayo huduma hii ilipokelewa vizuri na Watanzania wengi sana
Mhm. Mm.
Yeah.
ya upasuaji wa urekebishaji wa viungo mbalimbali katika mwili wa binadamu, ikiwemo hili swala pia la uongezaji wa makalio kwa kina dada.
Ndiyo.
Sawa sawa, eh?
Yes.
Sasa serikali pia kuna mahala haikuweka wazi au kitengo ambacho kinasimamia shughuli hii hakikuweka wazi ni akina nani ambao wana sifa za moja kwa moja za kuongezwa makalio haya, ukiacha jinsia ambayo ni akina dada ambao ndo wengi sana wanapenda hii.
Ndio.
Sifa za nini?
Kumbe kuna sifa ba.
Nataka uwe nazo mtu.
Sio tu wewe si kitu unaamka asubuhi cha usiku unaamka asubuhi unataka kwenda kuongezwa.
Sasa sifa zake ni zipi? Tutajie.
Ni wale ambao wamekoma kuendelea na uzazi.
Ah, we.
Oh.
Mbona sasa wanaofanyiwa sio ambao wamekoma kuendelea na uzazi?
Hapo.
Kwa ile ya Tanzania, ile ya Tanzania kumbe bwana ni kwa wale waliokoma tu.
Eh. Aha.
Aha.
Kweli.
Sio Mwajuma unaamka asubuhi
He.
Mm.
umeota ndoto umekataliwa kwa sababu huna makubwa, unaenda unataka yawe makubwa. Hapana.
Na mwakani unataka mtoto?
We hapana.
Sema kwenye hili la uongezaji makalio Muhimbili waibua mvutano bungeni.
Ndio.
Ndio.
Aliyeibua hoja ni ndugu yetu Luhaga Mpina.
Mm.
Ah.
Ndio, ndio.
Na hoja hii aliibua kwa maana ya kwamba licha kwamba serikali imeleta hii huduma hapa Tanzania, lakini sera ya afya ya mwaka 2007 haizungumzi lolote, na yeye alitamani zaidi hoja hii ingeenda kwanza bungeni, wabunge waichakate, waone kama Tanzania tunaweza kuitoa huduma hii na katika hali ya namna gani.
Ndio. Ndio.
Hivi nyinyi hamwamini bado huduma ambazo zinatolewa na Muhimbili, zile huduma za kibingwa?
Sasa tunaamini. Sasa yeye anasema kwamba huduma nyingi ambazo zinatolewa hapo kwetu zipo kwa mujibu wa sera ya afya ambayo ni ya mwaka 2007.
Mm. Okay.
Sasa waziri wa afya Ummy Mwalimu akijibu hoja hii ya Luhaga Mpina alisema kwamba kama serikali imeamua kuwarahisishia Watanzania ambao wanapoteza fedha nyingi, wanapoteza gharama nyingi kwenda Uturuki na mataifa mengine kwa ajili ya kupata huduma hiyo, ili hali pia hata hapa Tanzania tunao wataalam wabobevu kabisa ambao wanaweza kuifanya. Kwa hiyo zile fedha ambazo wanakwenda kutoa huko, wanakwenda kwenye nchi nyingine kwa ajili ya kupata hii huduma, zibaki nyumbani, zisaidie katika shughuli nyingine za kimaendeleo.
Zibaki nyumbani.
Hii ilikuwa ni hoja ya waziri wa afya Ummy Mwalimu.
Mhm.
Lakini Luhaga Mpina ni mtu ambaye kama hakukubaliana hivi na huu mpango wa serikali wa kuleta hii huduma ya uongezaji makalio.
Mm.
Hivi kuna huduma nyingine ambazo huwa tunazisikia zikitambulishwa Muhimbili, ni kwamba ziko kwenye hiyo sera ya afya.
Ndio.
Mbona huwa hatuoni kama inaleta mjadala bungeni kule, na huwa hatuoni kama zinaibuliwa kule bungeni?
Labda hii Luhaga ameamua kuhoji kwa sababu tu ya ujio, kuongeza makalio.
Kuongeza makalio.
Mwisho wa siku yamkini inaweza kama amefanya utafiti kwamba baadaye inaweza kawa ina madhara makubwa kwenye afya ya huyo mtu.
Haya ni makalio. Imagine kwamba haya ni makalio, lakini kuna huduma za kibingwa za moyo pale kwenye taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete
Ndio.
Hivi kwani
zinafanyika na watu wanafanywa sijui ya matundu sijui puto pia, mbona haikuleta na nini huduma ambazo zilikuja zilitambulishwa tu from nowhere?
kwa mfano ile ya puto ile
Zikaanza kufanya kazi.
Kwa nini hii inakuwa inatakiwa iingie kwenye sera za afya?
labda pengine kama ambavyo amezungumza ndugu yangu Jongo kwamba anajaribu kuwaza Madhara ya hili.
We, madhara ambayo yanaweza akajitokeza kwenye uongezwaji wa makalio ni sawa na operesheni ambazo zinafanywa za moyo, sijui amewekewa betri, sijui amefanywa nini.
Zile ndio zile unajua nusu kufa ile.
Hivyo unachezea moyo wewe.
Mm. Ah, mimi nakubaliana huduma ni zinazofanyika pale ni huduma kubwa kubwa nzito nzito, lakini anachoangalia
Ambazo ni hatari sana, ambazo yani inaweza ikakata mara moja tu.
ninachomwangalia Luhaga Mpina ni kwamba idadi ya wanaokwenda kufanyiwa zile huduma za kibingwa pale hususan moyo wanaweza kaa ni watu wachache kuliko watakao kwenda msururu kuongeza makalio, alafu
Ndio.
We unajua kitu kinachotokea?
athari yake ikawa kubwa baadaye. Eh.
Mi naamini katika ubingwa ambao wataalamu wetu wanao.
Mm.
Kwa hiyo sina shaka mimi.
Ah.
Kama huo ndo wasiwasi wa Luhaga.
Ila mimi nilichokipenda nimesema yule aliyekoma yule pale nimependa yani.
Sasa yule